أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين أولي الوفا، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العلي العظيم. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ndio Rabiul Qur'an, mwezi ambao ndio imeshuka Qur'ani. Jana tuliongelea kuhusiana na swala zima la kibla bishaklin mukhtasar. Leo tutajaribu kuangalia kuhusiana na swala zima la tafdhilu ba'd al-anbiya'i ala ba'd. Kwanza kabisa tuelewe kwamba mitume wote wana sifa moja ambao wanashirikiana, kama sifa ya isma, sifa ya kwamba hawatendi dhambi. Mitume wote hawatendi dhambi. Katika sifa hii hakuna utofauti kati ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam na mitume wengine waliobaki. Wote ni maasumun, ni maasumuna fi tablighi risala, ni maasumuna fi talaqi risala, na ni maasumuna fi madha? Fi riayati wa muhafadhati ala risala. Kama ilivyo baadhi ya maulamaa wanasema kwamba mitume akiwemo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasumuna katika kufikisha ujumbe tu basi, na si zaidi ya hapo. Kwa maana kwamba katika kupokea ujumbe anaweza akakosea, lakini kufikisha hawezi kukosea. Lakini wengine wakaenda mbele kidogo kwamba ni maasumu katika kutalaka arrisala na tablighu risala, kwamba kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni maasumu, hakosei, lakini pia kuufikisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu hakosei. Wengine wakasema hapana, mitume akiwemo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni maasumuna katika kila kitu anachokifanya, na wao ni adra zaidi kuliko sisi, ni watambuzi na wajuzi zaidi wa mambo ya kidunia, na ni wajuzi na watambuzi zaidi wa mambo ya kiakhera. Na ndio maana wakapewa utume, wakawa na ahlia na sifa ya kuwa mitume. Kwa sifa kama ya isma wote wanasifika nayo. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, kwamba wale mitume, na hapa hii tilka ni ishara lilbaid, si ndio? Ishara lilbaid. Kama sheikh yuko mbali unaambia tilka, lakini tilka kwa mwanamke sio, si ndio?
Sio kwa mwanamke tu. Aha. Kwa nani tena? Kwa nani? Jamu. Jamu ya muannath. Ya mudhakkar pia. Aha. Sawa. Haya, Sibawaihi amesema. Kwa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, kwamba wale mitume au hawa mitume tumewafadhilisha baadhi juu ya baadhi wengine. Baadhi ya mitume ni bora kuliko baadhi nyingine. Katika vitu ambavyo ni musallamati ndani ya Uislamu ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afdalu khalqillah, si ndio? Ni kiumbe bora, si kwa mitume tu, bali ni kiumbe bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni bora zaidi kuliko mitume wengine, fadlan an madha an sairil khalq. Sasa hasa waliolengwa katika aya hii, tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, ni akina nani? Mufassirina wengi na kauli ambayo ni mashuhur wanasema ar-rusulu alladhina fuddilu ala ba'dihim hum ulul azmi. Ulul azmi min ar-rusul ni wale mitume watano ndio ambao wanaongelewa katika sehemu hii, ambao ni akina nani? Wa kwanza nani? Nani? Nuh. Wa pili Ibrahim, wa tatu Musa, sahihi? Wa nne Isa, na watano, wa sita na hawastamna. Aha. Kwa ni hawa watano. Hii ni kauli mashuhur kwamba tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wanaolengwa ni wale mitume watano ambao ni maarufuna kama ulul azmi min ar-rusul. Halafu Mungu akasema minhum man kallama Allah, miongoni mwa hao mitume wapo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawasemesha, kawaongelesha. Hasa hii ni moja ya ishara ya kubainisha kwamba wale mitume waliofadhilishwa zaidi ya wengine, moja ya sifa yao ni nini? Minhum man kallama Allah. Katika hao mitume hao ambao waliofanywa kuwa ni bora zaidi ya wengine, miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawasemesha, kawaongelesha, kaongea nao, ambao tumesema hii ni moja ya sifa ya kuonesha kwamba hawa mitume wamekuwa bora. Miongoni mwa vitu vilivyowafanya bora nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu kawaongelesha, Mwenyezi Mungu kawasemesha. Lakini kama tulivyoashiria jana kuhusiana na bahathi ya hidaya, hapa pia tunaweza tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya baadhi ya mitume kuwa ni bora kuliko wengine, sio hivi hivi etibatan, yaani sio kwamba tu ametaka hivyo alafu basi, la, wa innama hunaka muahilatu, wana vigezo vilivyowafanya wawe bora zaidi ya wengine. Ukiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, katika riwaya maarufu akimwambia Jabir, Jabir alipomuuliza Bwana Mtume kwamba ni nani aliyeumbwa wa kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyi. Ni nuru ya nani? Nuru ya mtume wako, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini si hivyo tu, bali sababu hasa ya Bwana Mtume kuwa bora kuliko wengine ni ile maarifa yake ya juu zaidi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alami dhar alipouliza kwamba alastu birabbikum, qalu madha? Qalu bala. Alastu birabbikum? Qalu bala. Katika ulimwengu huu kwamba Mwenyezi Mungu anawauliza viumbe wakiwa katika ulimwengu wa dhara kwamba mimi si Mola wenu, mimi si ni Mola wenu. Viumbe wote mimi na wewe na mwingine yote tukasema bala. Lakini tunasema bala baada ya nani? Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio wa kwanza aliyokiri kuhusiana na rububiyatul Maula subhanahu wa ta'ala. Ilipoulizwa kauli hii, yeye ndo wa kwanza alisema bala, halafu wakaja wengine. Kwa hiyo tafdhili ya Mwenyezi Mungu si hivi hivi, wa innama hunaka muahilat, kuna vigezo hasa vilivyowafanya hao wawe ni bora kuliko wengine. Minhum man kallama Allah, katika hao mitume wapo ambao Mwenyezi Mungu kawasemesha. Sasa waliosemeshwa na Mwenyezi Mungu ni nani? Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam. Ni Musa peke yake? Na Isa pia kasemeshwa? Ha? Hiyo inahitaji ushahidi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mitume waliosemeshwa na Mwenyezi Mungu. Alipoenda Mi'raj, nadhani sote tunafahamu tukio la Isra wal Mi'raj. Alipoenda kule akiwa na Jibril alayhi salam, wakafika sehemu Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi siwezi kwenda zaidi ya hapa. Kwa nini? Nikienda zaidi ya hapa nitaungua. Hiyo makamu yangu mimi hainiruhusu kwenda zaidi ya hapa, nenda wewe. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda yeye kama yeye, na hii inaonyesha wazi kwamba makamu ya Mtume ni zaidi hata ya nani? Hata Jibril alayhi salam. Anafika sehemu ambayo Jibril hawezi kufika. Katika tukio hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuongelesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliyesemesha si Musa peke yake, ni Musa, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kasemeshwa na Mwenyezi Mungu. Na hapo tunaongelea kusemeshwa kwa maana ya kusikia moja kwa moja maneno ya Mwenyezi Mungu, yaani kwa ila kwa munasaba au kwa anwani ya wahi, mitume wote wamepewa wahi, mitume wote wamepewa wahi. Lakini ile khitaba mubashir, kusemeshwa moja kwa moja, unasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, hii ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Nabiullahi Musa alayhi salam. Sasa labda tuangalie kwa haraka haraka, kuna masala kadhaa ambayo yanaweza yakatokana na neno wa kallama Allahu minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat minhum man kallama Allah. Mwenyezi Mungu kama tunavyofahamu sio jism wala sio jismaniyun.
Mungu hana mwili, yaani hana mwili wala si kitu chenye mwili. Tunaelewa hivyo, si ndio? Mwenyezi Mungu ni mujarrad kama wanavyosema, ni mujarrad tam. Bali baadhi ya maulama hata kwa ndugu zetu ahli sunna wanasema kwamba almujarradu tam ni Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake. Mungu sio jismu, sio mwili, wala hana sifa za kimwili, na ndio maana hana sehemu, na ndio maana haonekani, si ndio? Haonekani wala hataonekana. Ile nadharia kwamba ataonekana siku ya Kiyama, sisi kwa upande wetu Ahlul Bait alayhimus salam tunasema sio sahihi. Mungu hawezi kuonekana, sio hapa duniani wala sio akhera. Na ndio maana kwenye aya Nabiullahi Musa alipoomba kwa niaba ya watu wake amuone Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu madha? Ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Hii inaonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu haonekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sio jismu, si mwili, wala sio jismani. Sasa anaongea vipi na Nabiullahi Musa na anaongea vipi na nani? Na Nabiullahi nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaongea nao vipi? Kwa sababu kuongea lazima kuwe na alati ambazo zinakusaidia kuongea kama ulimi na kuwepo hizi shafatani na nini. Nadhani tunaelewa mtu kuongea lazima kuwe na vitu kadhaa. Hasa Mungu anaongeaje? Wengine wakasema hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba maneno. Aliumba maneno. Kwa hiyo kwenye tukio zima la kusemeshwa Nabiullahi Musa katika ule mti ni kwamba Mungu aliumba maneno akayaweka kwenye nini? Kwenye ule mti, yakawa yakimsemesha Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo hivyo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba Mungu haongei kwa sababu yeye si jismu, si mwili, wala sio amri jismani, sio wa hivyo. Kwa hiyo hawezi kuongea, yani haongei kama tunavyosema sisi, bali ana uwezo wa kuumba nini? Kuumba maneno. Akayaumba maneno, yale maneno yanamsemesha mtume katika mitume. Warafa ba'dhum darajat, akawanyanyua baadhi ya mitume darajat, kwamba hawa wakawa na daraja za juu zaidi kuliko wengine. Utaona ndani ya riwaya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Bwana Mtume akiongelea maulama wa umma wake anasema ulama ummati afdalu min anbiyai bani Israil, maulama wa umma wangu ni bora kuliko nani? Mitume wa Bani Israili. Ndiyo wanasema ulama waliokusudiwa hapa ni nani? Ni alaima almasumuna alayhimus salam, ni maimamu hawa ndio waliokusudiwa. Kwa hiyo hawa ni bora kuliko nani? Kuliko mitume wa Bani Israili. Na uzuri wa bahati, hadithi hii au riwaya hii kama ilivyo imepokewa kwa Mashia, imepokewa pia kwa nani? Kwa Masuni. Imepokewa kwa nani? Kwa Masuni.
Na Isa ibn Maryam albayinat, tukampa Isa mwana wa Maryam ubainifu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, lakini pia tukamtia nguvu kwa Ruhul Qudus. Ruhul Qudus hasa ni nani? Ruhul Qudus ni nani? Nani? Jibril? Nani? Nani? Jibril. Aha. Jibril. Maarufu ni kwamba Ruhul Qudus si Jibril, wa innama hunaka malakun khas, ni malaika special ndio anaitwa Ruhul Qudus, yani sio Jibril. Lakini wako wanaosema pia ni nani? Ni nani? Ni Jibril. Kwa hiyo Isa ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yeye pia akatiliwa taayidi, akapewa nguvu, akapewa usimamizi wa nani? Wa Ruhul Qudus. Kuhusiana na swala zima la Ruhul Qudus, imepokewa riwaya ndani ya kitabu cha Usulul Kafi, hadithi ambayo ni ndefu, inaishia kwa Maula al-Muttaqin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema fa amma ma dhukira min amri sabiqin an anbiya'in mursalun wa ghairi mursalin ja'ala Allahu fihim khamsatu arwahin ruhul qudus wa ruhul iman wa ruhul quwwa wa ruhush shahwa wa ruhul badan. Fabiruhil qudus bu'ithu anbiya mursalin wa ghair mursalin wa biha ulimu al-ashya wa biruhil iman abadu Allah wa lam yushriku bihi shay'an wa biruhil quwwa jahadu aduwahum wa alaju ma'ashahum wa biruhi shahwa asabu ladhidha at-ta'am wa nakahu al-halal min shababi an-nisa wa biruhi al-badan dabbu wa daraju fahaulai maghfurun lahum masfuhun an dhunubihim. Katika riwaya hii Amirul Mu'minin alayhi salam anasema kwamba ja'ala Allahu fihim khamsatu arwah, Mungu ameweka kwa mitume roho za aina ngapi? Tano. Roho za aina tano. Roho ya kwanza anasema ni Ruhul Qudus. Roho ni Ruhul Qudus. Hasa Ruhul Quds na Ruhul Iman, roho ya imani na roho ya nguvu na roho ya matamanio na roho ya mwili. Anasema fabiruhil Qudus bu'ithu anbiya mursalin wa ghaira mursalin wa biha ulimul ashya. Kupitia sasa Ruhul Qudus ndiyo wametumwa mitume. Kwa walitumwa mitume kupitia nini? Ruhul Qudus. Lakini pia kupitia Ruhul Qudus wakawa wamepata elimu, ulimul ashya, wakajifunza mambo kutokana na nini? Na huyu Ruhul Qudus. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa riwaya hii inaonesha kwamba Ruhul Qudus ni nani?
Ni Jibrail alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu yeye kama anavyofahamika, yeye ndio analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mitume. Lakini si hivyo tu, yeye ndiye mwalimu wa nani? Wa mitume. Yeye ndio mwalimu wa mitume. Kwa hiyo wa ayyadnahu bi ruhil qudus, yani tukampa nguvu kupitia nani? Kupitia Ruhul Qudus, ambaye ima ni Jibril alayhi salam au ni huyo malaika mahsusi na maalumu ambaye anatia nguvu kwa mitume. Kwa kuna ruhul iman, kuna ruhul ashahwa, kuna ruhul badan na kuna ruhu al-iman. Nadhani kutokana na kwamba muda umefika wa sala, inshallah tuishie hapa na tutaendelea siku nyingine.